So guys, kuna huyo mama I think anatengeneza makaa. Wacha ndio nimuenjoy. So alafu guys, make sure una subscribe kwa YouTube channel yangu eh. Apostle Dan Wema. Ndio nimuenjoy. Mama, habari yako mama? Oh, unaendeleaje mama?
Niko hapa.
Eh, unatengeneza makaa?
Niko natengeneza makaa.
Ah, wewe mwenyewe ndio unachoma hii?
Eh, mimi mwenyewe ndio nachoma.
Ala?
Eh.
Oh, kwa hivyo unatoa ina na hapo ndani hakuna moto haikuchomi kwani?
Ah, nilizimisha hakuna moto.
Oh, umezimisha hakuna moto.
Eh.
Oh, unamwaga maji na hiyo mtungi?
Eh, namwaga maji na hiyo mtungi.
Oh, mama, mimi naitwa Dan na ni vizuri mtu kujieleza mama. Hapo chini kuna mdosi fulani ambao analinda boma yake. Na mama ashiki simu zangu, mshahara nipei pesa, napitia magumu. Nilikuwa tunaomba mama kama unaweza nisaidia na shilingi hata kama ni 50. Angalau tu niende ninunue ka kitu nikule, niko na unga kidogo, mboga tu na mafuta ndio sina. Unisaidie tu nitashukuru mama. Eh.
Sasa baba, ndio nimechoma hii makaa. Hata nilikuwa nafikiria customer atakuja leo anipee pesa, lakini hajakuja. Lakini saa hii niko tu na shilingi 70 hapa. Sijui nitakubariki tu na 20 angalau nipake na 50 ninunue chakula kwa sababu niko na watoto.
Kwa hivyo uko na 70 mbele na nyuma.
Niko na 70
Anyway, haina shida, nitashukuru mama. Umenisaidia.
Asante.
Hii wacha nenda nitafuta mahali mtu anichunie sukuma nikule mboga. Nitashukuru sana. Unaitwaje mama?
Mimi naitwa Sara.
Oh, unaitwa Sara.
Eh.
Saa mimi naitwa Dan na mimi natoka hiyo maeneo ya Kakamega. Na umenisaidia mama, Mungu akubariki sana.
Unatoka Kakamega?
Eh, natoka Kakamega huko huko upande wa Shinyalu huko.
Pande gani hapo?
Sijui kama umesikia huko.
Mimi nasikianga tu huko Shinyalu.
Eh, Shinyalu huko ndio mimi natokea mama. Sasa huku nimekuwa tu hali ya kazi, lakini maisha imekuwa ngumu mama, uniombee kwa sababu napitia magumu sana mama.
Nitakuombea baba.
Ukipata hata ka nafasi mahali ukisikia mtu labda hii kazi ya kuchoma makaa tunaweza saidiana. Barikiwa mama eh.
Asante baba.
Ah, asante. Anyway, mama, acha tu nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima nione kama wewe uko na roho ya utu ama hapana. Wakati nimepita kwa barabara nikaona unatengeneza makaa, nikasema acha nikuje nikupima kama wewe mtu akija hapa akiwa na shida, unaweza ukamsaidia ama hapana. Na kwa sababu yewe mama umekubali kunisaidia, mimi ndio nataka kuwa baraka kwako. Ah, mimi sikuwa na shida yote. Nilikuwa tu nataka nikupima nione kama uko na utu ama hapana.
Kwani ulikuwa unanijaribu ama?
Nilikuwa tu nakujaribu na sasa unaona hii ni pesa ngapi? Hii ni 1,000. Hiyo hiyo ni pesa yako hiyo.
1,000.
Ni kwa sababu tu mama umekubali kunisaidia. Alafu tena na kuongeza ingine. Hii ni 1000 again.
Ai, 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 ai. Baba, kumbe ulikuwa tu mtu mzuri namna hiyo.
Eh, nilikuwa tu nakuenjoy nione alafu nimekuongeza tena ingine.
Acha Mungu anisaidie kweli.
Eh.
Nakwambia hapa mimi nachomanga makaa. Nimechoma kwa miaka 10 lakini hata sioni chenye inanisaidia. Na watoto wangu wote waka hapa vile hata walikuja after mwajaenda shule. Baba, yani nakwambia sijui nitafanya nini. Nilikuwa nataka mtu akunisaidia lakini sikupata hata mmoja. Lakini naona Mungu amefanya maajabu, wewe umekuja hapa baba. Ai, kweli. Ai baba kweli.
Sijali mama, nimekuongeza ingine.
Jamani. Ai, wacha Mungu akusaidie kweli. Hao watoto wangu wataenda shule jamani. Ai kweli nilichoma makaa. Hata hii makaa hata hainisaidii mimi kweli. Ai.
Sijali, hii ni 500 mama, nimekuongeza.
Ai baba yangu kweli. Wacha ubarikiwe baba. Ah, baba yangu kweli. Watoto wangu nimeteseka. Nimezeeka, nimeteseka na watoto. Hata watoto wenyewe wako tu hapa sijui watoto. Ai, Wajaenda shule wako tu hapa hivi.
Hajaenda shule, hakuna mwenye haja. Usilie mama, relax mama.
Ai kweli nimeteseka baba.
Nimekuongeza 500 ingine mama, usilie mama, shika 500 ingine ndio hii.
Ai baba nimeteseka kweli.
Usilie mama.
Ai. Ai kweli baba.
Mungu anakupenda mama.
Ai kweli. Aki Mungu wangu kweli.
Eh, Mungu anakupenda.
Aki ukiomba kungu.
Ndio maana leo nimekuja nikakutembelea.
Kumbe Mungu aweza kukuacha kweli.
Alafu nimekuongeza 200 ingine ndio. Hiyo ni yako ndio watoto chakula.
Aki kweli. Ai, ai, ai. Jamani baba.
Hautachomeka hapa kwa mako. Moto haiko? Yenyewe hakuna moto.
Hapa hakuna moto hapa baba.
Oh, umezimisha?
Nimezimisha. Nimezimisha baba.
Sawa mama, usijali, Mungu anakupenda. Usilie mama, Mungu anakupenda na maisha yako itakuwa sawa mama. Na watoto wako watasoma.
Aki watoto wangu wamekaa nyumbani. Ah, wenzake wanasoma. Na wangu wamekaa nyumbani.
Huyo mwenye ajenda shule ako wapi?
Ah, Wako juu hapa.
Hebu muita akuje.
Mary, kuja hapa uone. Ai.
Oh, ndio huyu hapa.
Kweli Mungu anafanya maajabu. Aki Mungu anatenda miujiza, haki ya Mungu.
Usijali. Oh, habari yako? Wewe ndio hujaenda shule?
Yes.
Kwa nini hujaenda shule?
Hakuna school fees.
Uko form?
Form
Oh, uko form 2. Kutoka half term hujaenda shule?
Yes, hatujaenda.
Haujaenda shule kutoka half term?
Aki kweli na Mungu.
Na sasa yaani uko shule gani?
Mungu nisaidie.
Uko Msembi.
Inaitwa Msembi. Oh.
Aki kweli Mungu.
Sasa ambia mama asilie, mkataze asilie, mwambie.
Unisaidie kweli.
Usilie mama, nini?
Aki unisaidie Mungu.
Usijali. Yeah.
Ah, ubarikiwe. Ubarikiwe sana kijana.
Yeah, sawa sawa mama.
Ubarikiwe sana. Mungu akuinue kwa maisha yako.
Sawa sawa. Mungu na akubariki pia wewe. Usilie mama, Mungu atakusaidia na hii kazi ya makaa utaichoma tena. Mungu atafungua. Na babako wapi? Mzee yako wapi? Babako wapi?
Ai, baba ndio huyo amekaa huko.
Oh, ni yule mwenye, oh, huyo mwenye ameketi huko huyo.
Ndio huyo huko.
Oh.
Ai.
Yeye naye anafanya kazi gani kwani?
Pia yeye tunasaidiananga tu na yeye jua kali, hata tukipata miwa tunaenda kupalilia. Ndio watupee pesa. Kuja at least tununue chakula ya watoto. Hata yani hao watoto wangu hata hawana malazi, hawana mavazi. Hata nimeshindwa sasa nifanye nini?
Hebu niitie dadi. Niitie dada kuja hapa nimsalimie kidogo. Mama, Mungu anakupenda mama, sawa? Hii hapa nimekupea pesa ngapi? Hapa hesabu tuone.
Ai.
Hii ni pesa ngapi?
Haki kweli. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Oh, dadi habari yako? Naona mama analia hapa, nimekuja kumnunulia. Nilikuwa napita kwa barabara, nikaona nikuje nimsalimie kidogo, nikamuenjoy kama anaweza nisaidia kitu nikule na akanisaidia, akakubali kunisaidia hii 20 bob. So mimi nikaamua kumbariki hapo. Ameniambia kwamba mnachoma tu hii makaa.
Sisi tunachoma tu hii makaa kwa miaka mingi. Hiyo makaa ndio inasomesha watoto wetu. Lakini sasa kuuza imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu kidogo, kuuza imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Naelewa. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Dan Wema na huwa tunatembea tu vijijini na bariki watu. Na leo Mungu alinielekeza nikuja niwabariki na nimepea mama hapa ni 5000 eh?
5000.
200 eh?
Yeah.
Yeah, nimepea hapa mama 5200 angalau mnaweza tu mkanunua chakula na Mungu vile amenituma nikakuja, baada atatuma mtu mwingine mwenye anaweza kuja wasaidie. Maybe watoto wasome. Maana ameniambia huyu msichana amekuwa hapa tangu half term hajarudi shule.
Kuna watoto watatu wenye wako hapa. Vile walikuja half term wajarudi shule.
Usijali, Mungu atafungua njia. Mam, amuka please, amuka, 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 amuka mam, usijali. Sasa nyinyi mtabaki salama, acha mimi nizunguke. Mungu awabariki sana. Na msikate tamaa ya maisha, sawa? Endelea kujituma na endelea kutia bidii. Maana Mungu atazidi kubariki kazi ya mikono yenu na atawapanua zaidi. Sawa sawa? Sawa, pamoja mbarikiwe, sawa? Ah, bye. So guys, kama unataka maybe kusupport hii ministry 0791 863382. Namba ni 0791863382. Jina ni Daniel Wanyonyi. Daniel Wanyonyi. Msitume kwa watu wakoro wenye wanatumia picha zangu na majina yangu. Namba ni moja hiyo yenye nimekupea. Okay, acha niende. Vijana wangu wako huko mbele.